Huku dunia ikiadhimisha siku ya waliougua na kupona saratani, hapa nchini wahusika wanaitaka serikali itafute suluhisho ya kupunguza gharama ya matibabu ya kansa. Raquel Muigai alikutana na baadhi yao na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kwake Lucy Njeri Kariuki, siku kama hii ambayo anakutana na wenzake waliotembea safari ndefu ya kuugua saratani ni dhihirisho la ushahidi kuwa kuna matumaini ya kupona ugonjwa huo.
Nimekuwa kwa remission tuseme sasa kuanzia hiyo early 2018 mpaka muda huu, bado wanakuja hapa clinic Kenyatta baada ya miezi 6, na pia kuna madawa nina meza na pia kukula vizuri.
Licha ya kuishi na hofu kuwa huenda siku moja vipimo vyake vikaonyesha seli za saratani zimerejea maradufu, kuadhimisha siku hii na wengine kama yeye kumempa matumaini, kwani ameweza kusikiliza hadithi za safari za wenzake.
Nilidiagnosiwa 2016 spine, then 2018 breast. I have done through with all the treatments na sasa I'm enjoying life. I'm not on any treatment.
Wana insist kule vizuri na kuwa na mawazo yenye iko positive, si kuona giza kila wakati, angalau uone kitu muhimu kwa hiyo shida yako.
Kando na siku hii kuwa ya kuwapa matumaini wagonjwa wa saratani, ni siku ya kuangalia hatua ambazo zimepigwa na iwapo kuna la ziada la kuangaziwa.
We have been working as guided by the National Cancer Control Strategy to develop a national palliative care policy. And also this is a requirement by the World Health Organization that every country has at least a policy that will guide palliative care services for cancer patients.
Isitoshe, haja ya serikali kuangazia gharama ya matibabu ni jambo ambalo wengi hapa walizungumzia.
At least tunaomba ili watu waweze kuja kutafuta matibabu hospitali, wafanye matibabu ya saratani yawe bure. Ukiangalia upande wa ukimwi wako na success kwa sababu ya nini? Walifanya treatment na dawa za AIDS na pia wakawapatia food, chakula.
Wabunge waweze kuendesha haraka mambo ya hiyo universal health care ili tusaidie kama sisi tunaridhika sana.
Kwa sasa mashirika husika yanasema kuwa mazungumzo ya kupunguza gharama ya matibabu bado yanaendelea. Kulingana nao, hatua ya baadhi ya serikali za kaunti kuhakikisha kuwa aina kadhaa za matibabu ya saratani zinaweza kutolewa kwenye hospitali za kaunti inatia moyo.
Cancer is not a death sentence, and I also want to give them hope. When you are diagnosed, be positive and you'll be healed.
Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.